Watoto walikuwa wanajua jina tu, wanajua jina ya coordonnateur, wanajua jina ya gouverneur, lakini walikuwa hawayamuona. Si vile? Si ni shangwe kubwa? Mpige tena basi. Hatutakuwa na
Mengi ya kusema, kwani
tuko na wakubwa wa ngazi zote.
Tutakaribisha administrateur wa territoire yetu ya Rutshuru
ndio ataprésenter wageni na atawapatia orodha ya siku.
Mimi sitakuwa na ya kusema. Hii inakuwa safari yangu ya saba
kose kufika hapa Rugari. Narababwiye ko tuzagera hano tuzanye abayobozi bose mubamenye. Hari ubwo tubeshaga ichama cyacu kikesema kitu
ni sherti kifanye nini? Walituambiaga watatutengenezea barabara
leo, si ni kweli? Mnaweza kuwashangilia wakubwa wetu. So mimi sina ya kusema, nitapatia babangu gouverneur wa province ya Nord Kivu.
Ntabwo mwakwishimira abashyitsi? Hamwezi furahia wageni? Leo tunafurahi kufika Rugari, lakini mie niko na deni ya kukuya hapa Rugari kuongea na nyie. Siyafikaka hapa kuongea na nyie, ni juu leo wakubwa walisema tukuye nabo. Leo wakubwa walisema tukuye nabo, bakuye ona hii vitu vyenye viko nafanyika hapa, waone hii barabara yenye iko nafanyika hapa, ndio maana tulikuya, lakini mie sikukuya watembelea. Leo tulikuya na tunasindikiza wakubwa, viongozi wetu wawili wako hapa, uko coordinateur politique, coordinateur politique adjoint na iko chargé na ni président wa M23 Bertrand Bisimwa, si mlikuwa mnamsikia politique wetu wa chama chetu, ndio mwenye iko na neno ya leo.
Habari yenu? Nzuri. Habari yenu? Nzuri. Muko mnasinzia? Ndio. Mnasinzia hii masiku? Ndio. Na furaha sana moyoni. Tunashukuru Mungu. Ya kwanza tunashukuru Mungu juu leo tunaonana, tuwasalimie na tunapigia asante kutukaribisha mimi na mwenzangu Bertrand, njo coordonnateur adjoint wetu wa AFC M23 na pia président wa M23. Nataka asimame awasalimie na mpigie mikono. Na asante sana sana tena mwenye anatubeba hapa jua, na pia tunapigia asante délégation yetu yote iliyotusindikiza hapa leo. Mushimame musalimie watoto wa Rugari. Na mbele ya yote sana na vita ilipita humu. Hapa tunajua ilikuwa l'un des centres ya ba FDLR. Hapa ilikuwa insécurité, hapa hakukuwa usalama. Lakini leo nadhani watoto wa Rugari munasinzia na hiyo tunampigia aksanti ba force de sécurité de défense yetu, kuanzia na coordonnateur militaire naye chef d'état-major, tumpigie mikono. Pia vita imeisha. Na gisi vita Imeisha. Sasa tuanze kazi ya maendeleo. Tunasema Kifransa développement. Na njo munaona tulibambia gouverneur wenu alibambia atabajengea barabara. Si leo munaona kazi gisi naanza. Kazi hiyo haitaisha hapa, iendelee kutoka Goma kwenda mpaka Butembo, Beni na kupanda Ituri kote mpaka Kisangani. Ya tatu ni kuwaomba barabara inafika, pia tutume watoto masomo. Na tena ya mwisho ni habari kuambia nie hapa Rugari na Rutshuru tumepata usalama. Lakini sio kusema tutaishi hapa. Ifo Kongo muzima tuilibere, manake tungali na kazi mingi ya kutoka. Leo tulikuwa Rutshuru kwenyewe tulianzia, tulienda Masisi, tukaenda Sud Kivu, Goma, Bukavu, na leo tuko tunaendelea kazi ya libération, sio tu Nord Kivu, sio tu Sud Kivu, tufike Maniema, twende Ituri, tufike Tshopo, Tanganyika, Lomami, Haut-Katanga, Kolwezi, tutaenda mpaka Kasai Central, Lomami, tunaenda Kasai, tunaenda Kasai Oriental, Sankuru, na tupika hapa kote Equateur, manake Tshuapa, Equateur, Sud Ubangi, Nord Ubangi, Mongala, Haut-Uele, Bas-Uele, na tufike Bandundu, manake Bandundu muzima kuanzia Mai Ndombe tunapita mpaka nini Kinshasa, Kongo Central, na njo tutakuwa sikusahau Kwilu na Kwango, njo ma 26 provinces zetu. Hiyo inahitaji tubalibere gisi leo Rutshuru en général na Rugari imekuwa libérée. Asante sana, asante sana kutupokea leo, tuko pamoja, tunafika kuona hiyo makazi. Muendelee développement mashamba na watoto baende masomo, basifuate bajinga benye bakimbizi balienda. Aksanti, Mungu awabariki.